Kwa kunipea chance kama hii ni address Kenyans. Mr. Speaker, nasema hivi, naona watu wanasema umeuliza kama Raila wakiungana na Ruto mpaka 2027, je, watapata ama watapata? According to me, Kennedy Songa Songa, na nikiangalia area na nikiangalia wa Kenya, bwana, I'm telling you the truth, Mr. Speaker, hao watu wanaenda nyumbani mapema. Na nikiexplain hivi, Mr. Speaker, the reason why nasema hivyo ni, Mr. Speaker, wale wengine hati ukikaa chini, Kenya ni kubwa ndugu yangu. Kenya si hapa Jacaranda tunapiga kelele leo Ruto 10 bila break. Kenya ni kubwa. Na vile wewe mwenyewe unasikia kwa nyumba yako ndiyo itafanya upigie Ruto kura ama ukose kumpigia kura. Unasikia? Nyamaza, mwambie watu wanyamaze.
Mimi na njaa nitapiga Ruto kura.
I want to tell you this, Mr. Speaker. Nasema hivi, sometime inalingana na wewe unaona side yako Ruto amefanya kazi ndio umpe tena 5 years.
Amefanya kazi kubwa sana.
Na sometime unaona kama Ruto afanyi kazi ndio hautampea kura tena. Na Mr. Speaker, I'm telling you this. Na mark my words. Kama tuko hapa, Mr. Speaker, kura si mdomo. Kura kupiga tu kura hivi si mdomo. Na mdomo inaweza ongea, inaweza promise vitu mingi. Lakini kwenda tu pale utake time yako kuchukua kwenda kupiga tu kura. Mandugu zangu, hapa nikiangalia hapa na niangalia pande hii, bwana, watu wanaenda nyumbani.
Labda wewe. Wewe.
Unaona,
Wewe mwenyewe wewe.
nasema hivi, Mr. Speaker,
Wewe kula pesa Gachagua utoke.
nasema hivi, kama hao watu wanapiga kelele, hata ukisoma Biblia verse Matthew inasema aje? Yesu Kristo alikuwa anasema aje? We ndugu yangu, wacha kuweka feelings, hauna kura. Numbers hauna. Unaona politics ni numbers. Na hiyo numbers hauna. Every time tunapiganga tu kelele, lakini result ikirudi tuko tu pale pale. Hata this time round tutapiga tu kelele, lakini result ikifika, Mr. Speaker, ni pale pale. I want to tell you this, Mr. Speaker.
Biblia inasema
Ukiangalia pale, ukiangalia side for example kama Kiambu, na urudi hapo angalie Nyanza. Mimi nasema hivi, Mkale hawezi sema 10 10 bila break. Hata hawajui kama kuna Mkale atapigia Ruto, na kuna mtu anasema 10 bila break, na yeye mwenyewe kuweka mtu kwa kiti hawezi fanya.
kwa nini kwetu?
Ndiye nakuja niseme hivi, Mr. Speaker, nyumba ile nyumba si yako, usitoe nguo zote vile wanatoa kwa nyumba hii. Nyumba ni ya UDA, wasitoe nguo zote kwa hiyo nyumba. Na I'm telling you the truth, hao watu wanaenda nyumbani, upende usipende, utaenda.
Yote sasa nyumbani.
Na wanasema wako kwa serikali. Mimi nikiangalia tu hivi, bwana, wacha kurevenge, wacha kupiga kura ya kurevenge. Yule mtu anasema aje? For example, ukileta bibi, vile ulileta bibi yako ndio unajua vile unaweza kumfukuza. Hao watu vile walileta Ruto, baba watampeleka, na waliomba kitu ngapi? Moja. Na Mungu akajibu. Walisema wacha watu washikane, alafu wakate tiketi moja na waende. Mr. Speaker, wameshikana ama hawajashikana? Wameshikana na Mungu amejibu maombi ama hajajibu? Lakini wanaenda. Walie, waruke, wafanye nini? Hiyo 10 ni kwako, lakini kwa kupiga kura huyu jamaa anaenda.
Sasa umekasirika kwa maana mpelekwa Gachagua nyumbani.
Nikimalizia, Mr. Speaker, nasema hivi, namalizia nikisema hivi, mambo ni mingi, lakini hapa hatupige nani, ukose kupige mtu, wale watabaki hapa Kenya bado watapigia against Ruto.
Ah, Ruto ataenda
We uko na hakika hati hapa Luo Nyanza Ruto atachukua kama Raila Amolo Odinga, Mr.
10.
Speaker, ndiye hakupata hata 17% total vote. Nini? Turning out hakupata 17%. Hebu ulize swali. Wacha tu akuulize.
Second.
Wacha tu aulize swali.
Mkuja ya Gachagua
Hebu leta, wacha tu aulize swali. Hiyo dakika yangu moja kumpe. Kuja. Mpe tu mie.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuambia ndugu yangu tena mwanabunge ya Jacaranda, huwa ukiongea wache kuongea juu yetu. Sema mimi kama Kennedy Songa Songa, sio watu wa Luo Nyanza.
Wewe.
Sisi kama watu wa Luo Nyanza tutoe venye, sema wewe hautapigia Ruto. Kuna mjaluo mwingine atapigia, sema hautampigia. Wache hatujakutuma, sema wewe.
Mr. Speaker.
Anampea huyu jamaa ongea.
Wewe nyamaza. Mr. Speaker, nataka kujibu huyu jamaa. Almost you know nothing about politics.
Niite member venye nimekuita kwa heshima.
Member, you know nothing about politics. Politics namba moja, lazima ukuwe na msimamo. You must have stand. You do not have stand. Leo uko pande hii, pande hii. Nothing you know about politics. Let me tell you something. I'm telling you the truth, bwana. I'm telling you the truth. Si personal. Amenikujia personal. About stand. About stand.
Kuja personal.
Si personal. That is not personal. Nimemwambia about stand. In politics, you must have stand. Now, I'm telling you the truth.
Ongeza volume.
Hey, I'm telling you the truth from today. Unaona tukienda hapa, si watu wote watapea Ruto kura. Kuna wengine watampea na kuna wengine watampea. Uko na right ya kumnyima na uko right kumpea. Hey. But I have to tell you, Ruto must go home. Upende usipende, Ruto must go home. Na 2027 kama ya Nairobi ni Babu Owino. Ni hivyo tu ndio tunasema. Hatuogopi, wale watakufa watabaki. Wapige kura. Ambia to tell the truth. Hatuogopi mtu hapa. Hatuwezi ogopa.